Karibu sana mpenzi mtazamaji katika chaneli hii ya Bible Truth Prophecy Ministers katika documentary nyingine ambayo nina imani kabisa kwa neema ya Mungu tunakwenda kutazama vitu ambavyo vitatusaidia hasa kwenye taarifa inayosambaa katika mitandao ya kwamba leo tarehe 23 24 25 kutakuwa na unyakuo wa siri. Kipi ambacho kipo nyuma ya unyakuo huu wa siri? Wanaozungumza kuhusu habari ya unyakuo wa siri hii wanazungumza kwamba kwa kalenda ya Kiyahudi leo tarehe 23 Septemba 2025 ni mwaka au ni siku ambapo kuna sikukuu ya Kiyahudi ambayo inaitwa Rosh Hashanah. Nasema hivi, on September 23, 2025 it is a Jewish holiday of Rosh Hashanah. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo wanasema kwa sababu kuna matukio ambayo yamekutana, tukio mojawapo likiwa ni tukio la mwezi kubadilika kuwa damu, lakini pia tukio la kupatwa kwa jua. Nazungumza wazi kwa matukio haya yana make the beginning of the secret rapture. Pia nazungumza kwamba nasema the Jewish New Year also known as the Feast of Trumpet, ambapo huu ulikuwa ni mwaka wa Kiyahudi, walikuwa wanasherehekea kila mwaka na ilikuwa inaangukia tarehe 1 ya mwezi wa Tishri au ni mwezi ule wa kupukutisha, ambapo kwa kalenda yetu ya Gregory inazungumza wazi kwamba inaangukia tarehe 23 ya mwezi huu wa tisa. Je, kuna ukweli upi katika hii habari ambayo imekuwa ikizunguka na imegusa hisia za watu wengi na idadi ya watu wengi wanajiandaa kwa tukio hili? Kipi kilichoko nyuma ya hii secret rapture au kipi kilicho nyuma ya hii unyakuo wa siri? Je, maandiko matakatifu yanazungumza kuhusu habari ya unyakuo wa siri? Kipi kilicho nyuma ya huu unyakuo wa siri? Msikilize huyu mtu au huyu mjumbe ambaye amedai ya kwamba alipokea maono moja kwa moja kutoka kwa Kristo ya kwamba katika mwaka huu wa 2025 tarehe kama ya leo na kesho na kesho kutwa, basi kuna unyakuo wa siri. Kipi kilichoko nyuma? Msikilize. Baada ya hapa tuangalie maandiko yanazungumza nini kuhusu habari ya ujio wa Kristo pamoja na unyakuo wa siri. Karibu sana, msikilize kwa makini, baadaye tupate kitu cha kuanza nacho. Karibu.
I'll say this again. The rapture is among us. Before you speak, before you respond, try to silence even your thoughts. Can you hear? Can you feel the storm? I'll say this again. The date of the 23rd, which is going to be the rapture of the church, this date is irrefutable.
It's final.
It is final. It is.
What day of the week is it? I haven't even checked.
This date cannot be disproven. In fact, no one has disproven this date. People have said a lot of things on the internet, but no one has disproven this date. No one. So, I say again, you have to listen to what I say, because the words that are coming out of my mouth are coming straight from the mouth of the Almighty God.
Asante. Nadhani umemsikiliza huyu mjumbe anazungumza wazi ya kwamba katika hii siku alipewa maono moja kwa moja na Kristo. Anasema na hana wasiwasi na hii siku ya kwamba siku hii ndipo ambapo unyakuo wa siri unaanza. Kipi kilichoko nyuma ya huu unyakuo wa siri? Nini siri ya Biblia kuhusu habari ya ujio wa Kristo pamoja na unyakuo wa siri? Je, Kristo atakuja kwa siri na kuchukua kanisa? Hicho ndicho ambacho leo tutakwenda kukitazama na imani ya kwamba Mungu wa mbinguni atatusaidia. Na kabla ya kuanza somo hili, nipende kuungana nawe kwa maombi na tuombe kabla ya kuanza hili somo. Karibu sana. Mungu wetu wa mbinguni, asante sana kwa wakati huu. Tunashukuru kwa kutupatia wasaa mwingine wa kujifunza, na leo tutagusa kuhusu habari ya unyakuo wa siri. Je, maandiko yako matakatifu yamefunua nini kuhusu habari ya huu unyakuo wa siri? Na imani ya kwamba utakuwa na sisi mwanzo hadi mwisho, kwa jina lake Kristo, amen. Tunafahamu ya kwamba Kristo alitoa ahadi ya kwamba anakwenda kwa Baba na atakuja kutuchukua. Je, kuna sehemu ambapo Kristo alizungumza kwamba atakuja kutuchukua kwa siri? Je, fundisho hili la unyakuo wa siri linapatana na maandiko matakatifu?
Sidhani kama linapatana na maandiko matakatifu. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo 14:14 kinazungumza wazi kwamba kisha nikaona natazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu, anasema mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Kisha nikaziona mbingu zimefunguka, kwenye Ufunuo 19:11, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. 14 inasema kwamba na majeshi yaliyo mbinguni yakamfuata, wamepanda farasi mweupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi. Kwa hiyo ujio wa Kristo hatakuja kwa siri, kwa sababu kitabu cha Ufunuo kinazungumza wazi ya kwamba Kristo atakuja wakati ambapo mavuno yatakuwa yako tayari, na mavuno ni mwisho wa nchi. Hatakuja kwa siri, na huo ndio ukweli wa Biblia. Kwa nini? Kwa sababu wakati Kristo atakapokuwa na kuja mara ya pili atamiliki, na hivyo haji kwa ajili ya kitu kingine, anakuja kwa ajili ya kuwachukua watoto wake na kupeleka mbinguni, na baadaye baada ya miaka 1000 kuja hapa kwanza kumiliki. Na Ufunuo 11:15 inazungumza wazi ya kwamba ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, na yatamiliki hata milele na milele. Swali, je, Kristo atakuja kwa namna gani? Hilo ndilo swali ambalo leo lazima tujifunze kwa kina, tuone kama kuna unyakuo wa asili au tu ni propaganda za watu ambazo zinafanya watu waogope na kutokuwa tayari kwa ajili ya ujio wa Kristo. Kristo atakuja kwa namna gani? Kwenye kitabu cha Luka 17:23, Kristo alieleza wazi ya kwamba watatokea watu wakipanga, wakizungumza kuhusu habari ya ujio wa Kristo, wakiwaambia Kristo yuko huku, Kristo yuko kule, na aliwaambia kwamba wala msiondoke, msiondoke, wala tusiwafate. Anasema kwenye kitabu cha Luka 17:23 ya kwamba tena watawaambia, tazama kule, tazama huku, msiondoke mahali mlipo, wala msiwafuate. Kwa nini? Kwenye Luka 17:24 anazungumza wazi kwamba kwa kuwa kama vile umeme umulikavyo toka upande huu chini ya mbingu hata upande huu chini ya mbingu, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu katika siku yake. Kumbe ujio wa Kristo itakuwa ni tukio ambalo kila mmoja atalishuhudia. Anasema kama umeme umulikavyo upande huu chini ya mbingu na hata upande huu chini ya mbingu, ndivyo atakavyokuwa Bwana wa Adamu katika siku yake. Hivyo Kristo atashuka kutokea wapi? Atashuka kutokea mbinguni, na wala haitakuwa unyakuo wa siri, na sio kwamba Kristo atakuja achukue baadhi ya watu wachache na kuondoka nao. Hilo sio fundisho la Biblia. Lakini pia ujio wa Kristo ni tukio halisi, si tukio la kuhisi wala si tukio la kugushi. Na hii alizungumza wazi kwenye kitabu cha Matendo 1:11 kwamba huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Wakati anaondoka Kristo mara ya kwanza, wanafunzi wake walimshuhudia akienda, na wakati wa ujio wa pili wa Kristo wanafunzi wake watamshuhudia akija katika mawingu ya mbinguni. Hiyo ndiyo nakala ya maandiko matakatifu, na wala hakuna secret rapture. Lakini pia ujio wa Kristo kila mmoja wetu atashuhudia, si wachache, si kundi fulani la watu, hata wale waovu watamwona Yesu akija mara ya pili. Kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 7 inazungumza wazi kwamba tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona. Kwa hiyo kila jicho litamuona Kristo anapokuja tena mara pili. Na inazungumza pia wazi kitabu cha Thesalonike wa kwanza 4:16 kwamba ujio wa Kristo ni tukio ambalo litasikika, maana tarumbeta italia na wale walioandaliwa kwa ajili ya ujio wa Kristo waliolala katika mavumbi ya nchi wataamka wapate uzima wa milele. Kwa hiyo tukio hili watasikia hata walioko kaburini, hivyo hakuna unyakuo wa siri. Nazungumza wazi na Paulo amezungumza kwenye kitabu cha Thesalonike wa kwanza 4:16 ya kwamba kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Hivyo kwenye ujio wa Kristo waliokufa watafufuliwa kwanza. Sasa jiulize, Yesu anakujaje kwa siri na huku waliolala mauti hawajafufuliwa?
Haiwezekani, kwa sababu lazima kwanza waliokufa wafufuliwe. Hivyo hakuna fundisho la unyakuo wa siri, na baada ya waliokufa kufufuka, sisi tulio hai tutabadilishwa. Nasema kwamba kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Hivyo hakuna unyakuo wa siri. Lakini pia ujio wa Kristo, tukio hili litakuwa ni tukio la kustajabisha, tukio zuri ambalo akili ya mwanadamu au macho ya mwanadamu hayajawahi kuliona. Kwenye kitabu cha Mathayo 24:27 maandiko yanasema kama ifuatavyo: kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki utakavyoonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa tukio hili litakuwa ni tukio lenye kustajabisha, tukio lenye kutia macho kiwi, maana Yesu atakapokuja kila jicho litamwona. Kwa hiyo Yesu atakuja kutokea mawinguni, na wala hakuna somo linalohusu kuhusu habari ya unyakuo wa asili. Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu anazungumza wazi kwenye Mathayo 24:30 ya kwamba ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza. Kwa sababu Yesu atakuja, kila jicho litamuona. Hivyo kila mtu ambaye amejiandaa au hajajiandaa watashuhudia tukio hili la ujio wa Kristo. Kila jicho litamuona anapokuja mara ya pili. Kwa hiyo tukio la ujio wa Kristo ni tukio ambalo litahitimisha mambo yote katika ulimwengu. Haiwezekani wachache wachukuliwe afu wachache waachwe au wengi waachwe. Hili sio fundisho la Biblia, kwa sababu ujio wa Kristo utafunga historia ya ulimwengu na mambo yote ya dunia hayataendelea tena. Hivyo hakuna ya kwamba baadhi watachukuliwa na kwenda mbinguni na wengine wataachwa kwa ajili ya dhiki kuu. Hakuna fundisho la kuachwa kwa dhiki kuu. Dhiki kuu itatuhusu wote, na ujio wa Kristo itakuwa ni hitimisho la hiyo dhiki kuu. Hakuna dhiki kuu hapa kwamba baada ya unyakuo ndio iwepo dhiki kuu. Hapana, dhiki kuu itakuwepo kwanza na baadaye unyakuo au baadaye kuja kwa Kristo ndipo kutakapotokea. Na neno unyakuo, watu wa Mungu, halimaanishi wachache kuchukuliwa. Unyakuo maana yake ni wote. Kristo atakapokuja, wale ambao wamemtii, waliokufa na waliokutwa hai watabebwa kwa nguvu ya mvutano kwenda kwa Kristo. Hiyo ndio maana sahihi ya unyakuo. Kwenye Wakorintho wa kwanza 15:51 mpaka 53, maandiko pia yanazungumza wazi kama ifuatavyo: angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huo wa kufa uvae kutokufa. Kwa hiyo ujio wa Kristo, watakaokutwa wamekufa watafufuliwa na watavikwa mwili mpya, nasi tulio hai tutabadilishwa. Hivyo ni tukio ambalo kila mmoja atalishuhudia, na wale waliokufa, watu wa Mungu, watakiri ya kwamba kifo kiko wapi? Kilichowatesa na kuwatia kaburini kiko wapi? Kwa itakuwa ni ushindi wa wale ambao walikuwa wamekufa, lakini pia itakuwa ni ushindi kwa wale ambao watakutwa wako hai. Na kitabu cha Ufunuo 15 mstari wa 3 nazungumza wazi kwamba ni makuu na ya ajabu, watu hao watasifu na kumtukuza Mungu kwa kila ambacho wametendewa, kwamba ni makuu na ya ajabu matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli njia zako, e mfalme wa mataifa. Kwenye Isaya 25:9 inasema wazi pia, tazama huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Kwa hiyo hawa watu watamsifu Mungu kwa kila ambacho amewatendea, kwa sababu kaburi lilikuwa kama kifungo, na yeye ambaye hashindwi na kitu chochote kile atakuja na kuwakomboa. Na hii haitakuwa siri, haitakuwa secret rapture, itakuwa ni unyakuo wa wazi, au itakuwa ni marejeo ya Kristo na kuwanyakua watu ambao wamekuwa teseka katika dunia hii. Na huo si unyakuo asili, bali ni ujio pili wa Kristo, ambao watu wa Mungu ambao wamekubali kuyafua mavazi yao na kuyafanya kuwa meupe watakwenda na Mungu milele. Kwenye Isaya 25 pia 9 anasema kwamba huyu ndiye Bwana tuliyemngoja na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Kwenye Wakorintho wa pili 6:2 inasema tazama wakati uliokubalika ndio sasa, tazama siku ya wokovu ndiyo sasa. Hatupaswi kutazamia unyakuo asili, lakini sasa huu ndio wakati wa kujiandaa na ujio wa Kristo, na wala hakuna kingine ambacho kitatokea tarehe ya leo, kesho au kesho kutwa. There is no secret rapture.
Kipi kitatokea Kristo atakapokuja? Tumeshaona ya kwamba tukio hili litakuwa ni tukio ambalo kila mmoja atalishuhudia. Tukio hili litabadilisha waliokufa na kuwafufua, litawabadilisha waliokutwa wako hai na kuwapatia mwili mpya, lakini waliokufa watafuliwa na kupewa mwili wasiokufa. Kipi sasa kuhusu habari ya unyakuo asili? Yako mafungu ambayo watu wamekuwa wakiyatumia kuhalalisha kuhusu habari ya unyakuo asili. Sasa tuone Biblia inazungumza nini kwenye Mathayo 24:36, nasema kwamba mafungu haya watu wameyatumia kuhalalisha unyakuo asili. Sikia. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuae, hata malaika walioko mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwizi atakayokuja, kwenye Mathayo 24:43, angelikesha wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa hiyo wanahisi ya kwamba mafungu haya ambayo anazungumza wazi kwamba Yesu ujio wake hakuna atakayefahamu, unahisi ya kwamba Kristo anahalalisha kuhusu habari ya unyakuo wa nini? Unyakuo asili. Na Kristo alizungumza wazi ya mambo ya kwamba wale ambao watakutwa kwa gizani, ujio wa Kristo kwao itakuwa ni siri, lakini si kwa watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu wakati Yesu anakuja mara pili haitakuwa siri tena, kwa sababu anazungumza wazi kwamba kama ilivyokuwa wakati wa nani? Wakati wa Nuhu, kama ilivyokuwa wakati wa Lutu, pia ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Hivyo hakuna ujio wa Kristo wa siri. Yesu atafahamika wakati atakapokuwa anakuja. Hivyo hakuna habari ya unyakuo asili. Tuko wakati wa mwisho na matukio yote yanaeleza, hivyo hakuna siri tena, maana Yesu anakuja tena mara pili. Kwenye Mathayo 24:40 anazungumza wazi kwamba kwa sababu hivyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyoidhani mwana wa Adamu yuaja. Kwenye Petro wa pili 3:10 anazungumza wazi kwamba lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi, katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Kwa hiyo unahisi kwamba mafungu haya yanahalalisha unyakuo asili. La, mafungu haya hahalalishi unyakuo wa asili. Kwa nini? Kwa sababu Kristo atakapokuja hatakuja kwa siri. Na mfungu ufuatao pia inahalalisha kwamba Kristo atakuja kwa siri na atanyakua wachache. Sikiliza, kwenye Luka 17:36 wanasema kwamba watu wawili watakuwa shambani, mmoja atwaliwa, mmoja ataachwa. Wanahisi kwamba kutakuwa na unyakuo wa siri. La, si hivyo, kwa sababu kwenye Luka 17:26 inazungumza wazi ya kwamba kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Kuja kwa siri ni kwa wale ambao hawakuwa tayari, lakini kwa walio tayari hakuna siri tena, kwa sababu Kristo yuaja. Yuaja tena na mawingu, na kila jicho litamwona, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Tukumbuke wakati wa Nuhu aliambiwa kwamba Kristo alikuwa anakuja na ilitolewa miaka 120, hivyo watu walipaswa wajiandae, lakini kwa sababu ya kutokuwa tayari watu hawa walikutwa hawajajiandaa. Kwa hiyo wale ambao watakutwa hawajajiandaa, itakuwa ujio wa Kristo itakuwa ni kama siri kwao, lakini kwa wale ambao watakuwa tayari hakuna siri tena. By the way, atakapokuwa anakuja kila jicho litamwona. Leo matukio yako mengi, ushoga, tunaona ndoa za mitaala, tunaona ibada za sanamu. Hii ni ishara ya kwamba Kristo yuaja tena mara pili. Hakuna siri tena kuhusu habari ya ujio wa Kristo. Zungumza kwenye Luka 17:24 kwamba na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, anasema kwamba ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa nani? Mwana wa Adamu. Kwa nini? Kwa sababu wakati Kristo anakuja mara ya pili, watakuwepo wale majemedali, wale wakuu, na wengi wataambia kwamba miamba mtuangukie tustiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo watamuona akija mara pili. Kama ndivyo hivyo, there is no secret rapture. Hakuna unyakuo wa nini? Hakuna unyakuo wa siri. Na hii inazungumzwa wazi kwenye kitabu cha Ufunuo 6:15-17 ya kwamba na ufalme wa dunia na wakuu na majemedali na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni tustilini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Kwa nini? Kwa maana siku hiyo iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Kwa nini wajifiche katika miamba na milima? Kwa sababu watamuona Yesu akija mara ya pili.
Kristo ni moto ulao kwa wale ambao wamekataa kumfuata. Hivyo wadhambi wote wakati Kristo anakuja mara pili wataambia miamba iwangukie, na hiyo haitakuwa siri tena, kwa sababu Kristo atakuja na kila jicho litamwona. Lakini wale waliomtazamia watamlaki mawinguni, na huo ndio unyakuo, na hakuna unyakuo wa siri ambao watu wameuzungumza kwamba tarehe ya leo 23, kesho 24 na 25 kutakuwa na secret rapture. There is no secret rapture. Hakuna unyakuo wa siri. Hivyo ujio wa Kristo itakuwa ni tukio halisi. Ujio wa Kristo kila mtu atasikia, kila watu wataona. Itakuwa ni tukio la kustajabisha, wengi watashangaa Yesu anapokuja mara ya pili. Kwa nini? Kwa sababu alizungumza wazi kwamba kwenye Yohana 14:2 na 3, maana naenda kuandalia mahali, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, anasema nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Hivyo Kristo amekwenda kutuandalia mahali na atakuja tena atukaribishe kwake. Wito wangu kwako mpendwa ni upi? Ni kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo, ni kuacha mambo yote ambayo yatatukosesha Kristo anapokuja mara pili. Lakini hakuna unyakuo asili. Siku ya leo itapita kama kawaida, kesho itapita na kesho kutwa itapita, hakutakuwa na unyakuo asili. Na hawa ambao wamezungumza wazi kwamba kutakuwa na unyakuo, tutakutana nao pia kuzungumza kuhusu habari ya ukuu wa Mungu, na watakuwa hawajanyakuliwa, kwa sababu lazima tujiandae kwa ajili ya nini? Ya dhiki kuu. Nafahamu ya kwamba dhiki kuu hii itahusisha kuhusu habari ya ibada moja ulimwenguni, na wakuu wa dunia hii wanajiandaa kwa ajili ya ibada hiyo ambayo watu wa Mungu muda sio mrefu itapitishwa katika ulimwengu huu. Na siku hiyo si siku nyingine, siku ya kwanza ya juma, Jumapili, ambayo itakwenda kinyume na Sabato ya Bwana. Kwa hiyo kuhusu habari ya unyakuo asili haitatokea mpaka sheria ya Jumapili itakapokuwa imetangazwa na watu wote kufanya uchaguzi kutii Sabato ya Yehova ambayo ni siku ya saba au kutii Sabato ya Shetani ambayo ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo pambano itapiganwa na watu wote wakiwa chini ya ulimwengu huu, na hakutakuwa na unyakuo asili mpaka wote watakapokuwa wamefanya uchaguzi.
I have set my mind on sin-freeness, on
Kanisa halitaondolewa, kanisa litakuja lichukuliwe mwishoni kabisa baada ya wakati wa taabu au Great Tribulation. Mungu wetu atubariki sana na atuandae kwa ajili ya tukio hilo kubwa la ujio wa Kristo ambao kila mtu atamshuhudia akija tena mara ya pili.
I have set my mind on righteousness, on Christ's righteousness.
Asante na Mungu akubariki sana. Karibu tena, tutaonana panapo majaliwa.
And if I slip and fall in sin, I'll ask Yahweh to cleanse it.
Na tunapohitimisha somo hili tuweze kuomba. Asante Mungu wa mbinguni kwa somo hili nyeti, tunakushukuru kwa kumetusaidia. Tumeweza kujifunza kwamba hakuna unyakuo wa siri, bali utakuja na mawingu mbinguni na kila jicho litakuona.
I have set my mind on sin-freeness, on
Hivyo tusaidie kuwa tayari kwa ajili ya ujio huo na si kujiandaa kwa ajili ya unabii ambao hautatimia wa unyakuo wa siri ambao Biblia hautambui. Mungu wetu wa mbinguni, asante. Panapo majaliwa tukutane tena, tujifunze mapenzi yako na kuandaa watu kwa ajili ya ujio wako.
I have set my mind on holiness, on holiness.
Kadri siku ya sheria Jumapili inapokaribia, watu wako waweze kuandaliwa kwa Kristo Yesu. Amen.
I have set my mind on graciousness, on Jesus' graciousness. And when I seek to keep God's law, I see within heaven's